Wanachama wengi walio chini vijijini hawana elimu yoyote ya ushirika. Kwa maana hiyo, tuna kazi kubwa sana kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wanachama hao wa chini au wa ngazi ya mwisho ya ushirika ili kuweza kufanikisha maagizo au maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda utakufanikiwa tu iwapo kila mmoja atakuwa na nia au ana lengo linalofanana. Kwa nini? Kwa sababu sisi viongozi tumeshapata semina, tutakwenda kuimplement, lakini je, yule ambaye tunamuongoza naye ana elimu gani? Maanake unapowaongoza watu ambao mna elimu tofauti sana, mwisho wake wa siku unaonekana unawaburuza. Lakini kama wale nao wa members wa chini nao wakapata elimu ya kuwafundisha ushirika ni nini, wajibu wao ni nini kwenye chama chao, itatusaidia pia uongozi uliopo kwa ajili ya kufanya kazi kwa urahisi zaidi. Na hii imeonekana hata kwenye maisha tu ya kawaida, kwamba unapokuwa kwenye na elimu tofauti sana, maisha yanakuwa hayaendi vizuri, kwa sababu mwisho wa siku mtu anasema unamnyanyasa kwa sababu ya elimu yako, unafanya hivi kwa sababu umesoma. Lakini wote tukifanana kwenye elimu, tutakuwa kwenye level moja ya kusaidiana. Lakini pia hii mitaala yetu ya elimu, kwa nini isiingizwe elimu ya ushirika kwenye shule za msingi au kwenye vyuo? Kwa sababu kule tunatoka kada tofauti. Kwa mfano, elimu ya ushirika ikianza kufundishwa toka darasa la 5, ukafundishwa ushirika kwa ile level yao ndogo ndogo vile vile, wakafundishwa elimu ya ushirika la 5, la 6, la 7, ikatoka ikaingia form 1, inazidi kupanda kama vile inavyopanda physics au hesabu, kwa sababu hesabu darasa la kwanza na za la 5 ni tofauti, darasa la hesabu za darasa la 5 na za form 1 ni tofauti. Vile vile ushirika nao tutengeneze mitaala ambayo itaendana na uwezo wa wanafunzi wa level ile. Kwa mpaka tunafika chuo kikuu tuna somo la ushirika linakuwa compulsory. Kwa maana ya nini? Tuna vyama vingi vya ushirika kwenye kila aina. Tuna mainjinia wana SACCOS yao. Kuna wahasibu wana SACCOS yao. Je, wanajua elimu ya ushirika? Hapana, hawakuisoma. Kwa hiyo inabidi mtu atoke kwenye engineering aende akasomee tena ushirika. Lakini ushirika ungekuwa kwenye shule, toka shule ya msingi mtu anasoma ushirika mpaka anafikia level ya chuo kikuu, tungawa tumefika mbali sana kwenye ushirika. Kwa hiyo hii itatusaidia pia sisi viongozi kurahisisha maisha ya Watanzania na kufanikisha lengo la serikali, kwa sababu nchi nyingi zilizofanikiwa zimefanikiwa kwenye ushirika, kwenye kilimo. Na kilimo kikiwa kizuri, vijana wengi wataingia, vijana wengi wataingia kwenye ushirika, wataupenda ushirika kwa sababu wanaujua. Lakini mtu saizi kumwambia kijana aingie kwenye ushirika haujui, hajausomea, inakuwa vigumu kumconvince, hana kivutio. Na kibaya zaidi, sisi pia watu wazima hatujawaalika watoto kujifunza kwenye ushirika. Hili nalo linatuharibia sana kiasi kwamba watoto wanaona ushirika hauna faida, ushirika sasa hivi ni kufunga, ushirika sasa hivi ni nini. Lakini hile si dhama nzima ya ushirika. Ushirika ni mzuri sana. Ushirika una manufaa mengi.